Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Kuratibu Mipaka humu nchini IEBC, Wafula Chebukati, kusema kwamba tume hiyo inataka serikali kuitengea shilingi bilioni 40.9 ili kuwezesha kushughulikia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Fiona Kenga na taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano na wadau wa sekta ya habari mjini Mombasa alipoandamana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, Chebukati alihimiza Wizara ya Fedha kutoa fedha hizo ili kuiwezesha tume hiyo kutekeleza wajibu wake wa kusimamia uchaguzi huru na wa haki mwaka ujao. Kulingana na Chebukati, Hazina Kuu imetenga bajeti ya shilingi bilioni 26.34 na kuacha nakisi ya shilingi bilioni 14.577, huku kiwango kinachohitajika ni shilingi bilioni 40.9 kulingana na mpango wa operesheni za uchaguzi. Alidokeza kuwa kwenye ratiba iliyotolewa na IEBC, wagombeaji wa urais wanafaa kuwasilisha maombi yao kufikia tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2022. Kwa upande wake, rais wa chama cha wahariri nchini Churchill Otieno alitangaza kuwa mjadala wa wagombea wa urais utaandaliwa tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2022, huku ya duru ya pili ikiratibiwa tarehe 26 Julai mwaka 2022. Otieno alisema kuwa mjadala wa wagombezi wenza pia utafanyika kwenye tarehe kati ya mijadala miwili ya wagombea urais. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.